Mtazamaji wa Global TV, leo kwenye Mapito tumefunga safari kutokea Sinza Mori mpaka Zanzibar. Tuko Paje Bwejuu kwa ajili ya kuendelea kufuatilia sakata la Sauda pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Sabra. Na hapa leo tuko nyumbani kwa mama yake mdogo na Sauda. Kwa hiyo sisi Mapito tukaona tuungane na Imelda kwa ajili ya kuendelea kufuatilia sakata hili na kuendelea kuhakikisha kwamba ukweli na uongo unajulikana na Sauda anapata mtoto wake. Kwa hiyo tupo Zanzibar. Na Zanzibar tutafanya ya Paje Bwejuu. Tutafanya interview na mama mdogo wa Sauda, lakini tutaongea pia na Sauda, tutaongea na baadhi ya waliokuwa wakimfahamu aliyekuwa mume wa Sauda ili kuweza kujua nini kilitokea, nini kinaendelea. Na baadaye tukifanikiwa tutaongea na mkuu wa mkoa wa Paje ambaye ni Mheshimiwa Ayubu aje atueleze mpaka sasa hivi yeye amesikia na alizungumza kwenye kipindi cha Mapito kwamba tayari taarifa anayo na anasubiri kufuatilia kwenye mahakama. Sasa atatusaidiaje ili tuweze kupata haki ya Sauda? Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, lakini safari hii ambayo tumeifunga kuja huku Zanzibar nipo pamoja na Imelda Mtema na nyuma ya kamera yuko Motelu. Karibu Imelda.
Asante Zaliam. Na uzuri ni kwamba safari yetu ilikuwa nzuri sana na tumeweza kufika, na tumefika kwa sababu tunataka kuhakikisha tunakifanya kile ambacho tuliwaahidi wapenzi watazamaji kwamba tutakuja Paje, na Paje ni kutaka kujua zaidi kwa sababu kuna maswali mengi ambayo tunayapokea. Na uzuri kipindi ambacho tulichopita Mama Gwajima alituunga mkono, alifuatilia kwa kina, alimtafuta Sauda na wakaongea wenyewe chemba, akamuunganisha pia na waziri wa jinsia, maendeleo na watoto wa hapa Zanzibar Riziki Pembe, ambapo kwa sasa hivi wao wenyewe kuna taratibu wanazozifanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Gwajima kwa kuweza kuitikia kwa haraka zaidi, hasa akisikia changamoto mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tunaomba tutoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Ayubu ambaye yeye alituambia na kutuhakikishia yuko pamoja na sisi bega kwa bega mpaka Sauda apate haki ya mtoto wake. Nafikiri kwenye hilo Zaliam kwa hatua ni nzuri. Mama Gwajima akilipokea, Riziki Pembe akapokea, Mheshimiwa Ayubu akapokea, ni jambo zuri ambalo viongozi wenyewe wamelitolea macho. Na ndio maana tukasema tuje hapa Paje kwa sababu tuna vitu vingi leo. Kuna watu wamejitokeza wengi sana baada ya kipindi, kuna driver, kuna msichana wa kazi. Yeye sasa wataweza kuwafungua macho na masikio vitendo viovu vilivyokuwa akifanyiwa Sauda nyuma ya panzia na huyo ambaye anaye daiwa kwamba ni mama wa kambo. Lakini pia kwa sababu baba alishafariki, mtoto anahitajika kurudi kwa mama yake, aendelee kupata malezi ya mama yake, kwa sababu akiwa hai yeye na Sauda walikuwa hawaelewani. Leo inawezaje akakaa na mtoto wake tu pasipo baba wala ndugu yoyote ambaye anahusika kwa upande wowote? Zaliam.
Sawa. Asante Imelda Mtema, mama mdogo wa Sauda. Unaweza ukajitambulisha alafu ukatupa historia fupi ambayo unaifahamu kuhusiana na marehemu ambaye ni aliyekuwa mchumba wa Sauda, lakini pia kwa namna kama ukiwa mama ulipataje taarifa ya mtoto baada ya kuchukuliwa na baba mtu na kuachiwa mama wa kambo? Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Jamila Saleh Bakari, ni mkazi wa Bwejuu, ni mama mdogo wa Sauda, ni mtoto wa dada yangu kabisa ambaye anaitwa Nafisa, ni marehemu katangulia mbele ya haki. Kuhusu sakata la mwanangu Sauda na mjukuu wangu Sabra, kuna kipindi Sauda alikuwa anaishi na huyo marehemu Hansi, lakini kwenye kuishi kwao pamoja wakaja wakatengana kutokana na mama wa kambo aliyojitokeza kwenda kuomba kazi kwenye hoteli ya Paje Ndame. Na baada ya kwenda kuomba kazi hakuweza kufuatia kile kazi, akaanza kuwa mahusiano na huyo Hansi. Baada ya kuanza mahusiano na huyo Hansi, Hansi aliweza kuondoka kwa Sauda pasipo jitambua yeye mwenyewe kama anaondoka kwenye familia yake. Na mwisho wa siku Hansi aliweza kumteka yule mtoto na kuweza kuishi naye yeye akiwa na huyo mwanamke wake ambaye anaitwa ni Rosie, anakaa Paje. Na baada ya kuishi pamoja, Sauda aliweza kudai mtoto wake na tukafika mahakamani kwenda kudai mtoto, lakini mwisho wa siku mahakama iliamuru kwamba mtoto akakae na baba mtu kutokana Sauda yeye hajiwezi kwenda kumlea yule mtoto wala kumsomesha.
Na baada ya hapo mahakama iliamua kwamba mtoto ndani ya kutoka likizo wiki 2 anakaa kwa mama, wiki 2 anakaa kwa baba, lakini haikuweza kufanyika hivyo mpaka marehemu, mpaka Hansi anaingia anaenda mbele ya haki. Mwisho wa siku baada ya kufa Hansi tulienda kwenye maziko, na kwenye maziko tulikwenda hatukutambua chochote kinachoendelea. Baada hapo sisi tulirudi mahakamani na kwenda kudai mtoto wetu arudi mikononi mwa mama mtu ambaye ni Sauda, lakini hakutambua jambo lolote mahakamani mpaka kufika hivi leo tuko kwenye vyombo vya habari. Hapo hapo baada ya kufika kwenye vyombo vya habari tuliweza kukutana na dada mmoja anaitwa Imelda Mtema na kuweza kuongea naye kumpa sakata letu ambalo la mtoto kuweza kuchukuliwa na mama kambo pasipokuwa na amri ya mama yake. Imelda alipambana na sisi kuanzia mwanzo mpaka kufika hivi leo tuko kwenye vyombo vya habari kwamba tuweze kupata mtoto wetu na kuweza kutuunganisha na Dazari kuwa naye pamoja ili tuweze kupata mtoto wetu. Lakini mpaka sasa hivi tunapoelekea wakubwa wote wameikamata hili sakata la Sauda mpaka sasa hivi, na tuna imani tutapata mtoto wetu kupitia kwa wakubwa ambao tulikuwa nao sasa. Ni hivyo Dazari.
Labda pengine kabla ya sasa hivi ambapo tayari sakata hili lipo kwa Mama Gwajima na Riziki Pembe, mwanzoni wakati mnapambana kumpata mtoto mlipita wapi? Mlipita wapi? Kwa sababu Sauda akasema tayari hadi mahakama ilishatoa ruhusa ya Sauda kurudi kwenye nyumba yake, lakini mpaka sasa hivi hajafanikiwa kurudi kwenye nyumba yake. Lakini pia Sauda katika interview ambayo tumekufanya na Sauda amesema kwamba tayari mahakama ilishamwambia kwamba akamchukue mtoto wake popote ambapo atamuona, lakini mpaka sasa hivi hajamchukua mtoto. Unahisi ni nini labda baada hapo mlivyofuatilia mliambiwa nini? Na ikiwa wewe ni bibi, najua lazima utakuwa kipaumbele kwenye kufuatilia sakata hili.
Asante Dazari. Kwa kifupi kweli mahakama ilitoa amri ya kwamba Sauda apewe mtoto wake na makaratasi tunayo mpaka sasa hivi. Na tulienda mpaka Morogoro kwenye shule anasoma huyo mtoto kwamba tunaomba mtupe mtoto, lakini shule imeweza kutusumbua, hatuweza kufahamu chochote kinachoendelea pale shuleni. Na mwisho wa siku ule dada alichotuumiza zaidi Dazari kwamba ameenda mahakamani kwenda kukata rufaa kuhusu mtoto ambaye si wake wala hamuhusu. Basi kama ingelikuwa yule mama anamtaka yule mtoto, mama akambo, basi awe na mawasiliano na mwenzake, mama alomzaa yule mtoto. Awe na yani hawe wanakaa wakapanga kuhusu yule mtoto kwamba labda hivi, lakini hana mipango na mwenzake, hawafahamiani, hawasalimiani, unakaje na mtoto wa mtu kiasi hicho? Na mahakama imeamua kweli Sauda apewe mtoto wake, na makaratasi mpaka sasa hivi sisi tunayo ya kupewa mtoto wake, lakini hatutambui kinachoendelea nini mpaka sasa hivi. Tuna kesi ya nyumba. Nyumba ile pia Sauda yeye kashinda kwamba nyumba Sauda apewe nyumba yake, lakini hatuelewi mpaka sasa hivi nini kinachoendelea, na makaratasi ya ushindi wa Sauda ni yapo, lakini mpaka sasa hivi hatufahamu nini kinachoendelea kuhusu upande huo. Yaani hatufahamu kwa kifupi nini kinachoendelea, lakini kila kitu tunachokuhusu swala la mtoto na swala la nyumba, Sauda apewe vitu vyake, lakini mpaka sasa hivi tumechemka, hatujui ni wapi tumechemka na ni wapi tumekwama kiukweli kabisa.
Ukiwa kama mzazi, labda ulishajaribu kumtafuta Rose ili ujue changamoto baina yake yeye na Sauda ni nini hasa?
Yaani kiukweli Dazari, Rose hapatikani, sijui unampatia wapi. Na mimi nishakukaa na mamake mzazi na Rose siku ya msiba wa Hansi. Nikamwambia mama, kama mama, wewe ni mamake na Rose, tulikaa pembeni tukawa tunaongea hii sakata. Sisi tunachoomba kwa Rose atupe mtoto wetu. Mamake akanambia hamna shida, nitakaa na mwanangu, nitaongea naye, atakukabidhini mtoto. Lakini mpaka leo sintafahamu, imepita. Hatujui nini kinachoendelea. Nishawahi kumtafuta mamake mzazi na Rose siku ya msiba wa Hansi. Lakini mamake akasema subiri, tutakaa kitako na mwanangu takurudisheni mtoto wenu. Lakini mpaka leo sintafahamu, imepita, hatujui nini cha kufanya. Ni hicho yani.
Ulijaribu kuchukua mawasiliano yake, labda akiondoka mjaribu kuwasiliana ili mjue mnapataje mtoto, na baada tofauti na mahakama, ni sehemu gani ambayo pia mnapambana kwa ajili ya kuweza kumrudisha mtoto?
Yaani hapa kikubwa tunachopambana ni sisi tunapambana na dada Imelda Mtema atusaidie kuingiza kwenye vyombo vya habari ili wakubwa watutizame kwa jicho la pili na tuweze kupata mtoto wetu. Zidi hapo Rose ni mjeuri, huwezi ukampigia simu akapokea, na wala hana mawasiliano na sisi kwa kifupi yani. Wala yeye yenyewe kumuona barabarani hatumuoni. Ndio tunapambana na dada Imelda Mtema aweze kutusaidia sakata hili kwenye vyombo vya habari ili tuweze kupata mtoto wetu.
Ningependa kufahamu labda mara ya mwisho wakati mnaonana na Sabra, aliweza kipindi ambacho anatoka kule labda kuja kuona mara ya mwisho kipindi alipokuwa amechukuliwa na baba yake, aliongea nini? Au labda Kuna vitu gani labda mliweza kuzungumza, kama aliweza kuja hapa kwako ye bibi mkakaa akazungumza nini, au ni mtoto ambaye tayari unaona kabisa kwamba katengenezwa kwa namna moja au nyingine, haichukie familia au amchukie mama yake?
Kiukweli Sabra mara mwisho anatoka zake shule ilikuwa ni likizo, sababu tumempeleka pale Tusime Tabata, alikuwa anasoma ile shule. Sio kama labda anavyosema kwamba labda mtoto alishindwa kulewa na mamake, sio kweli, alikuwa anasoma Tusime Tabata. Na wao baada kuwa wamekabidhiwa na mahakama wakamchukua mtoto, alienda kumchukua Tusime Tabata. Na alikuja likizo mara mwisho Sabra akacheza na mama yake, tulicheza naye mimi mwenyewe bibi yake, na tukaagana tukampeleka tena Tusime, alikuwa anakaa huko Kobodi. Unaona? Alikuwa kama ni mtoto tu mwenye ana furaha na mama yake na mwenye kucheka na mama yake. Hatukuwa tujui nini mbele kinachoendelea.
Okay.
Labda unatamani kuambia nini watazamaji ambao wataenda kuangalia interview hii? Labda pia ombi lako kwa serikali, unaomba wakusaidie nini kuhusiana na sakata hili?
Kwanza tunamwomba Mama Samia. Mama Samia ikiwa kama ni mama wa taifa, Mama Samia ikiwa kama ni mwanamke, Mama Samia ikiwa kama ana watoto na ana wajukuu, na imani anajua uchungu wa watoto. Tulikuwa tunamuomba Mama Samia tusaidie kwa hili. Na imani Mama Samia akisimama kama mama, hakuna anayeshindikana. Tulikuwa tunamuomba Hussein Mwinyi kama ni baba, naye ana watoto wake, na yeye ni baba wa taifa, anacheza na watoto wake nyumbani, ana furaha na watoto wake, na sisi tunahitaji furaha na mtoto wetu. Ikiwa kama baba akisimama Hussein Mwinyi, basi na imani sakata hili tunashinda. Tulikuwa tunamuomba Riziki Pembe kama mama, na yeye ni mtu ambaye mama na watoto, ni mkubwa kwa hili. Akisimama kama mama Riziki Pembe, na imani Sabra tunampata. Na imani Sabra tunampata. Tunamuomba bosi wetu Ayubu, mkuu wetu wa mkoa Ayubu wa Kusini. Na sakata hili na imani Ayubu analijua. Akisimama kama baba Ayubu anapocheza na watoto wake na kadhalika, mimi na imani Sabra tunampata. Wakisimama kama hivyo, na imani Sabra tunampata. Viongozi hao tuliwataja, na imani wakisimama kama wakisimama, Sabra hana tabu. Si kweli kama atasumbuliwa na Rose viongozi. Na imani tutashinda kwa hilo. Tunawaomba viongozi, ikiwa kama wao wana watoto, wana hisia na watoto, basi watusaidie kwa hili tupate mtoto wetu. Ni hivyo.
Bibi yake na Sabra, muda ni muda gani sasa umeshatimia na hamjamuona Sabra machoni?
Mimi mpaka sasa hivi na miaka 3 nimefika. Sisemi ni mwezi wa ngapi wala, lakini na miaka 3 Sabra tujamtia machoni. Lakini Sabra tunasikia tu anakuja mpaka Paje, ni maneno ya watu, anarudi, lakini hatujui kwa kweli ni anakuja saa ngapi. Lakini kama tunajua anakuja muda huu, basi hata babani tungezuia Sabra tumchukue. Lakini hatujui anakuja muda gani. Yaani hatujui mama Kambo ana lengo gani na yule mtoto. Si kweli kama mtoto si wako na una watoto wako, dunia leo hali ilivyokuwa ni ngumu, ukamng'ang'ania mtoto wa mtu pasipokuwa na sababu. Si kweli ukamsomesha mtoto wa mtu shule pasipokuwa na sababu na hali ilivyokuwa ni ngumu. Si kweli, lakini itakuwa ana maana yake Rose, na ndio maana anang'ang'ania mtoto. Na mahakamani yeye anadai kwamba mtoto hana, lakini akiwa huku nje anadai mtoto ni anaye. Hatujui nini kinachoendelea kwa kweli Daimelda. Tunaomba serikali tusimamie, tusaidie kwa hili.
Na Rose anakaa hapa hapa Paje na wote mko maeneo haya. Hakuna hata siku moja mliamua kwamba wewe Sauda hata na ndugu zako kwenda kugonga geti la Rose kujua kinagaubaga nini, kwa sababu kama hata njiani muonane naye basi hata kwenda kugonga geti lake pale nje.
Hatuweza kufanya hivyo kwa sababu sisi tunaiomba, tunafuatisha ile sheria ya serikali kwamba kwenda nyumbani kwa mtu huenda akasema kama labda tumemfanyia fujo, tumemharibia kitu. Unajua mtu anapotaka kukutafutia sababu hakosi la kusema, lakini sisi sio kama tumeshindwa kwenda. Hapana, tunafuatisha ile, yani tunafuata ile serikali kama inatuambia nini, tunafuata ile amri ya serikali ili tumpate mtoto wetu kwa kupitia mikononi mwa serikali. Na sio kama kweli labda tunamuogopa, hapana. Mtu anapoamua lake anakwenda mpaka pale sehemu ya tukio, lakini tunajua mwisho wa siku tutajua kuwa ni ugomvi, tumemchukulia, tumemfanya fujo, tumemharibia. Hilo ndo tunaogopa sisi, ni yetu tupate mtoto ile kwa usalama zaidi yani.
Okay. Nafikiri Zari umeweza kumsikia mama yake Sauda ambaye ni bibi wa Sabra mdogo, amezungumza kwa uchungu sana. Ninachokiamini kama alivyotaja Riziki Pembe, amemtaja Mama Gwajima tunamshukuru, na Riziki Pembe tunawashukuru, lakini pia Mheshimiwa Ayubu pamoja hata na rais wetu wa hapa Zanzibar Dr. Mwinyi. Hichi ni kilio cha miaka zaidi ya 3.
Watu wanataka mtoto, mama anataka mtoto wake. Na ingekuwa kwamba maajabu sana Sauda angekuwa anataka mtoto wake, labda mtoto wake yuko kwa bibi, kwa mama yake mzazi, yuko kwa mama yake mdogo, yuko kwa mjomba wake, lakini yuko kwa mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa mwanaume aliyezaa naye, anamng'ang'ania mtoto. Ni kitu cha ajabu na aghalabu sana kukisikia. Yaani ni story ambayo kila mtu anajiuliza mara tatu tatu kwenye kichwa, inakuwaje yeye Rose amng'ang'anie mtoto ambaye sio wake? Basi kama ana upendo huo sasa, angechukua naye mtoto wake mmoja amletee Sauda, angalau akae naye, kama kwa upande wake yeye kingekuwa ni sahihi. Au unasemaje Zali?
Mimi pia nakusapoti. Siku zote mzazi anapozaa mtoto wake anaamini kwamba yeye mwenyewe ndio atakayemlea. Hakuna mzazi ambaye anazaa mtoto na kuamini kwamba atalelewa na mama mwingine ikiwa yeye yuko hai. Kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kumuuliza mama yake hapa na mama mdogo. Unamfahamu Elia?
Elia kwa kweli namfahamu kwa kumuona kwenye Facebook na kumsikia sauti yake na kumsikia kwenye mahojiano yake. Lakini undani wake zaidi sijaufahamu. Ila namfahamu hasa kwa kuwa huyu Elia ndiye alikuwa amemchukua mtoto wetu Sabra akiwa anaishi naye enzi anasoma shule ya Morogoro, Bernard Bendel.
Elia ni nani yake na Rose?
Kwa haraka haraka siwezi kusema kama ni ndugu yake, hapana, lakini nilikuwa nasikia kama ni kabila moja na Rose. Nilivyosikia ni kabila moja na Rose. Lakini sina uhakika sana kama ni nani yake.
Alimchukua akiwa wapi?
Akiwa shuleni.
Alipata wapi ruhusa kumchukua mtoto akiwa shuleni?
Sisi baada ya kufuatilia pale shuleni Bernard Bendel kwamba Sabra kachukuliwa na nani au Sabra hapa yuko mikononi mwa nani, ile barua ilisema kwamba yuko yani anomlea pale akiwa shuleni ni huyo Elia.
Kwa hiyo Elia ndo alomchukua Sabra shuleni Tusiime.
Hapana, ambaye ndo alikuwa anaishi naye kwa Bernard Bendel Morogoro. Baada ya kufuatilia kwani yuko mikononi mwa nani, tukaambiwa yuko mikononi mwa Elia.
Unasema alikuwa akiishi naye, kwani sasa hivi Sabra anakaa wapi?
Mpaka sasa hivi hatufahamu Sabra anakaa wapi, kwa sababu mara mwisho tumeenda shuleni Bernard Bendel ilikuwa ni siku ya mtihani wa darasa la 4, lakini hatukupata mafanikio yoyote kwa sababu tulikuwa hatujaruhusiwa kuingia mle ndani. Kwamba yuko kwenye kipindi cha mitihani. Baada kutoka hapo sisi Sabra mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Yaani mimi kinachoniuma zaidi, yani mazingira ya Sabra, sijui Sabra anaishi vipi. Yaani sijui Sabra kama anaumwa, anakuwa anabembelezwa kiasi gani. Sijui Sabra anakula nini. Sijui Sabra, yani hata maisha anayoishi Sabra sijafahamu maisha aina gani. Yaani natamani Sabra aone hii klipu, aseme, ajue kama bibi yake nalia kwa ajili yake, ajue kama sisi tunamtafuta Sabra, ajue Sabra kama yani anatamaniwa na wazee wake kwa kweli. Yaani hata sijui kama Sabra kwa kweli anakuwa na furaha muda mwingine, sijui kama Sabra muda mwingine anakuwa anacheza, sijui kama Sabra kwa kweli labda, yani hatufahamu, sijui, yani sijui kama Sabra ana kipindi gani kwa kweli. Sijui kama Sabra anaishi kipindi kigumu, sijui kama Sabra anaishi kipindi cha aina gani. Natamani Sabra aone hii clip. Natamani Sabra apate mtu atampe hata simu aseme namba mamako ni hapa. Yaani apate hata mtu wa nje amwambie Sabra, ongea na mama yako. Yaani natamani nimkute hata barabarani pale Kwerekwe Sabra, nimchukue kwa bahati mbaya kwa kweli. Tunaomba wakubwa mtusaidie. Mama Gwajima, naomba utusaidie. Ayubu, naomba simama na sisi. Mama Samia, ona hizi klipu kama na kenzio tunalia. Kwa kweli.
Ukiangalia interview hii utajiuliza maswali mengi sana, hasa bibi hapa alivyokuwa akizungumza. Siku zote kama alivyoniuliza Imelda Mtema kwamba siku zote mzazi anataraji akizaa mtoto wake alee mwenyewe. Sasa maswali ni mengi ambayo bibi anajiuliza, lakini naamini na watazamaji wana maswali mengi na mimi nikiwemo na maswali mengi. Ni kwamba leo hii Sabra atakaporudishwa kwa mama yake mzazi atamkumbuka, atamtambua, au huko aliko Sabra ameambiwa nini kuhusiana na mama yake au na familia ambayo ipo kwa mama yake? Kwa sababu ni muda mrefu ameondoka akiwa na umri wa miaka 7 na sasa hivi anakaribia miaka 10, tayari kashakuwa binti. Ameambiwa nini?
Kiasi kwamba akumbuke wazazi wake? Alimezeshwa nini kiasi kwamba anashindwa kuwaambia hata walimu wake, mimi na mama yangu mzazi? Maswali ni mengi sana kuhusiana na Swabra, lakini tuna imani na serikali yetu itatusaidia ikisikia interview hii ili tuweze kujua ukweli uko wapi. Kwa nini Rose anaendelea kumng'ang'ania Swabra? Kwa nini Rose anasema yeye ana haki ya kukaa na Swabra? Kwa nini Elia kila unapomuuliza swali kuhusiana na Sauda anasema kwamba fateni? Kwa nini Elia unapomuuliza swali kuhusiana na Sauda anasema fateni sheria, nendeni mahakamani? Wataalamu wa sheria, tunaombeni mjitokeze kwenye swala hili, kwa sababu Sauda anahitaji msaada mkubwa sana kisheria. Sauda anahitaji msaada kubwa kutoka kwa haki za binadamu. Wanasheria wanawake, naomba mjitokeze kwa wingi ili tuweze kushikana kwa pamoja, tuweze kumsaidia Sauda aweze kupata mtoto wake. Ni takribani miaka 3 kwenda 4 mtoto hajulikani alipo. Lakini kwa taarifa ambazo wanapata wazazi, mtoto anafikaga paka Paje, lakini familia haijawahi kumuona. Na Rose ameendelea kumshikilia mtoto mpaka leo hii akisema kwamba baba wa mtoto yule amemwambia akae na mtoto mpaka atimize miaka 18. Na hii ni Global TV na haya ni Mapito. Niko na Imelda Mtema pamoja na Motel. Hapa tunaongea na mama mzazi wa Swabra ambaye ni Sauda, atuambie wakati Rose anaingia katika maisha yake. Maanake hapa tunazungumzia ni kwamba Rose ameingia kwenye maisha ya Sauda. Alimkuta tayari Sauda akiishi na mzungu. Nini kilitokea? Rose alipelekwa na nani pale katika ile hoteli? Na nini kiliendelea? Na kwa nini katika siku zote hizo ambazo alikuwa akipitia mitihani migumu hakuwahi kushirikisha mtu? Hapa leo tutaongea na Sauda. Sauda.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndio bima.